Kimya tafadhali.
1, 2, 3.
Karibuni mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Leo tunawaletea matangazo yetu moja kwa moja toka katika makazi ya rais, ambapo tumepatiwa fursa ya kurusha hotuba ya kwanza ya Mheshimiwa Rais, mkuu wa nchi. Habari Mheshimiwa Rais.
Njema, nashukuru.
Mheshimiwa Rais mteule, kwa ushindi wako mkubwa juma lililopita ni matumaini kwa watu. Tafadhali tuambie ni nini vipaumbele vyako?
Tunayo kazi kubwa mbele yetu katika maeneo kadhaa. Hata hivyo, kama tulivyoainisha katika kampeni, tunalenga zaidi masuala mawili. Kwanza, kuimarisha mfumo wa elimu hasa kwa watoto wa jinsia ya kike.
Hey! Mpenzi, njoo haraka, wanarudia tena hotuba yako. Haraka.
Na pili ni swala zima la maambukizi ya ukimwi. Tutajitahidi kwa uwezo wetu kuzuia maambukizi ya virusi na kuboresha maisha ya ndugu zetu wanaoishi na VVU.
Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Ni kama njozi. Mme wangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri,
Umesema utachukua hatua za kuboresha maisha ya watu waishio na VVU ukimwi.
wavutia kwenye runinga.
Unaweza kutufafanulia zaidi?
Na nampenda mke wa rais. Kabisa. Sisi tutaelekeza nguvu zetu kwenye masuala ya msingi. Moja ya hayo ni kupambana na kutokukubali hali, kukimbia wagonjwa na unyanyapaa wa watu wenye VVU.
Vipi kuhusu mama yako?
Na ni lazima tuongeze nguvu katika mifumo ya watoa huduma kwa watu walioathirika na ugonjwa huu.
Hali si nzuri. Yuko kwenye dripu, amepumzika. Nitamuona kesho baada ya mkutano wa asubuhi.
Kwa mtu kuweza kufaidika na mfumo kama huu, ni lazima awe na uhakika kama anaishi na VVU au yuko salama.
Poleni sana. Na sasa itanibidi kufanya ile safari bila ya kuwa na wewe, sio? Bila ya wewe kando yangu ni...
Kwa hivyo itatubidi kuhakikisha kuwa tunauchagiza mfumo wa kupima VVU nchini kote.
Tunamshukuru mke wa rais kwa mawazo yake, na wote tunafarijika sana kwa kujitoa kwake bila kuchoka. Sasa mabibi na mabwana, uwanja ni wenu. Ndio.
Nashukuru mno Mke wa Rais, wajumbe, natumai mu wazima. Kwanza kabisa namshukuru Mke wa Rais kwa kuibua mjadala wa ukosefu wa uaminifu kwa wapenzi. Katika dunia ya kufikirika, mtu aweza kusubiri kabla ya ndoa na kutakuwepo na 100% ya wapenzi waaminifu. Bali mapambano dhidi ya ukimwi ni lazima yaelemee katika uhalisia, na ukweli ni kuwa wapenzi wengi si waaminifu.
Sawa, tufanye nini?
Tangu katika umri mdogo, mabinti wa Kiafrika wanafunzwa kuwa waaminifu kwa waume zao. Tunahitaji ulimwengu ambao wavulana wana maadili kama hayo. Ulimwengu unaokuza wanaume waaminifu kwa wake zao kwa kila kishawishi. Kwa kweli, mabadiliko hayo yanahitaji muda, na VVU ukimwi ni tishio kwa sasa. Inatubidi kuamka sasa na kulivalia njuga swala hili sisi wenyewe. Dada zangu, tuamke sasa. Ni lazima tuhakikishe waume zetu hawatuletei VVU katika nyumba zetu. Yatubidi kujipatia ulinzi wenyewe na pia kwa watoto wetu.
Wafikiri tufanye nini sasa?
Mke wa Rais, nina mawazo.
Uko sawa?
Na wewe?
Niko salama.
Niambie, vipi bwana daktari? Anasemaje kuhusu mama yako?
Kama unavyojua, mama yangu bado ana nguvu. Ila daktari anataka abaki kidogo hospitalini kwa muda zaidi. Anapata nafuu. Usijali. Ah, ngoja. Ni kazawadi kako haka.
Wow!
Huruhusiwi kuifungua hadi utakapokuwa kwenye ndege. Umesikia?
Kwani ni nini?
Usifungue hadi kwenye ndege. Vipi? Umeona makala kwenye kurasa ya 3?
Bado.
Ni condom? Oh.
Haya ni makabrasha uliyosema nikutayarishie Mheshimiwa Rais. Unahitaji kitu kingine?
No, asante. Simu yangu?
Je, bado unanihitaji mimi tena Mheshimiwa Rais?
Hapana, ni hayo tu kwa leo. Nashukuru. Hello? Habari yako mpenzi? Hakuna matatizo. Vipi siku yako? Hiyo ni nafuu. Yes, kuhusu zawadi ulionipatia mimi? Kweli. Nilimpatia mfanyakazi wangu ambaye hajaoa, msemaji wangu. Kweli. Unaona, naweza sema kwamba mke wangu, mke wa rais, ndiye mmoja na pekee kwangu. Huhitaji kuwa na hofu.